Mtazamaji wa Uwekezaji TV, karibu. Jina langu naitwa Eric Msuya. Mnamo Agasti 27 mwaka 2019, mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Mhandisi Evarist Ndikilo alikipongeza Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia neno TIC, basi ni kirefu cha neno Tanzania Investment Center. Maana yake kwa lugha ya Kiswahili ni Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Sifa kituo hiki mpaka kufikia kupewa pongezi na mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Ndikilo ni kutokana na taasisi wezeshi inayofanya kazi zake kwa vitendo katika uwekezaji. Lakini sio hapo tu, kuwaongoza na kuwapa misaada wawekezaji, kuwasaidia kupata vyeti pamoja na leseni za uwekezaji. Mhandisi Ndikilo alitoa pongezi hizo kwenye wilaya ya Rufiji katika kijiji cha Nyamwezi wakati wa sherehe ya uwekaji wa jiwe la msingi kwenye kiwanda cha kampuni ya Huatan kinachozalisha betri mpya za magari na pikipiki kupitia betri chakavu zilizopoteza sifa za matumizi kwa vyombo vya moto.
Lakini niwapongeze sana TIC, ndugu Mashiba pale. TIC imefanya kazi kubwa sana kwa sababu bila nyinyi kuwapa hawa kibali na kuwasajili kwenu, ina maana pengine leo wasingekuwa hapa. Asanteni sana. Na ndio maana sisi kama mkoa unashirikiana vizuri sana na taasisi wezeshi ili investor anapokuja anapata treatment, anapata mapokezi ambayo hayamfanyi achukie na uwekezaji wake.
Kiwanda hiki cha Huatan kimesajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania mnamo Novemba mwaka 2017. Makazi ya kiwanda hiki yapo mkoani Pwani, wilayani Rufiji, katika kijiji cha Nyamwezi. Pamoja na yote hayo, mradi huu wa kuchakata betri chakavu hapa nchini una thamani ya dola za Kimarekani 600,000. Ifikapo 2020 mwezi Machi, kiwanda cha Huatan kitakamilika huku kikiweza kutoa ajira kwa Watanzania zaidi ya 200. Rufiji mpo? Mnyi mwenini tena na fursa ya ajira ndio hiyo hapo. Pongezi hizi ni ishara kuwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC tunasonga mbele kwa kasi ya juu. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alisema hivi:
Serikali ya Tanzania ya awamu ya tano inawapenda wawekezaji.
Tunasema asanteni sana.